Simba kama kawa, yani Simba ni kama kawa.
Yeah, ila mnyama bana.
Eh.
Mnyama kwenye haya maeneo ya kimataifa.
Ndio.
Nadhani wengine mkae kwa kutulia.
Muangalie show.
Ili wala hitaji mjadala.
Ndio.
Kwenye hizi show za kimataifa, mnyama anatamba.
Ndio. Na sisi ambao tulikuwa tunajua toka awali kwamba Simba haya ndio mambo yake, hizi ndio anga zake, na ndio maana sasa hivi tumefurahi tu.
Huo ni uongo.
Wivu sina ila roho inauma.
Unazungumza hivyo kwa sababu imetokea kilichotokea.
Umesema?
Wivu sina ila roho inauma. Taifa Tanzania michezo lenyewe limeandika Simba imefanya yake kwa mfalme Mswati, yaipiga Nsingizini 3-0. Halo.
Nsingizini kichapo ilipokea cha zile tunasikia za zamani.
Leo za wale jamaa zipo. Taarifa za wale jamaa leo hazipo rafiki yangu.
Mnyama kwenye ubora wake bana jana.
Labda tutunge.
Hiyo labda tutaleta weza kwako. Nye wengine kama kawaida yenu. Nyinyi wengine kama kawaida yenu ya kulitia aibu taifa.
Kama kawaida.
Hivi mtashi ni Brown.
Sisi hoi.
Mnafukuza na kocha. Kocha anafanya nini?
Alafu safari yenyewe, safari ilikuwa fupi kabisa, alafu watu mmeenda kufanya mlichokifanya.
Wewe ukwenda Malawi?
Mimi sikuenda, lakini watu wanasema yule kocha hana ndugu Tanzania. Mmemfukuza usiku wa manane. Ataenda wapi?
Sasa yeah.
Mwelekeo michezo hili lenyewe limeandika Simba Sports Club na Azam FC kifua mbele CAF. Nyi wengine
Na yani kwa mfano Yanga. Yanga wao wameishia tu kufukuza kocha.
Lakini pia inayozungumzwa
Wenzao wameshinda, lakini pia wana zawadi ya mama.
Kweli bwana.
Kinachozungumzwa kwenye vijiwe vya kahawa kwamba mapacha wameshatangulia mguu mmoja mbele, mapacha wenyewe bado wanajiuliza.
Ndio. Wanajiuliza tu maswali kwamba imekuwaje kuwaje.
Wao wanafukuza kocha.